Wa dhahaba jumhuru lfuqaha, na wamekubaliana maulama wote, ila annahu yushtaratu fil aqiqati inda dhabhi, ya kwamba imewekwa sharti katika kumchinja yule mnyama wa akika, ayaqula, mtu anatakiwa ayaseme maneno haya, Allahumma laka wa ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, hii ni kwako wewe na ni kwa ajili yako wewe. Hadhihi aqiqatu fulani, hii ni akika ya mwanangu fulani. Kisha baada dhalika yudahi, anachinja. Tuelewane Kiswahili jamaa. Kuna baadhi ya mambo tunayafanya bila kuuliza ya jamaa, tunakurupuka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Huu ndio muongozo kwa yule ambaye anataka kumchinjia kijana wake au binti yake yule mnyama. Muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona, anatakiwa ayaseme maneno haya kabla hajamchinja. Allahumma laka wa ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, huyu ni kwako wewe na ni kwa ajili yako wewe. Hadhihi aqiqatu fulani, hii ni hakika ya mtoto wangu fulani. Wadhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anha, na hilo ni kwa hadithi iliyopokewa na mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, aqa anil Hasani wal Husaini, alimfanyia hakika Hasan na Husaini. Waqala, na Mtume akasema, qulu bismillahi wallahu akbar, semeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Baada ya kusema bismillahi Allahu akbar, unayafatanisha maneno haya, Allahumma laka wa ilaika hadhihi aqiqatu fulani, kisha alafu unachinja. Hata kama uwezi bilughati alarabiyati, kwa lugha ya Kiarabu, Mtume anasema yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Kama uwezi kuyasema bilughati alarabia, hata kwa lugha ya Kiswahili, baada ya kusema bismillahi wallahu akbar, ewe Mwenyezi Mungu, hii ni yako na ni kwa ajili yako, na hii ni hakika ya mtoto wangu fulani, unamtaja jina, kisha baada dhalika tudahi, unachinja. Kama wewe ni muoga kama mimi, huwezi kumchinja mbuzi au ng'ombe au ngamia kwenye hakika, basi yule ambaye atakuwa anakuchinjia mpe maelekezo haya, usimuache ukafananisha na kichinjo cha aina nyingine, ya kwamba umetamani kula nyama ya mbuzi ukamwambia bwana nichinjie mbuzi. Hapana, kuna mafundisho maalumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Baihaqi, maneno haya ameyapokea al-Baihaqi. Utakwenda kwenye kitabu chake nambari 9 ukurasa 304. Wa hasanahu isnaduhu Nawawi fil Majmu'i, utakwenda kwenye kitabu nambari 8 ukurasa 428.